Ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba, akaumba hadi siku ya tano kwa kusema kwa mdomo tu, akaumba hadi siku ya tano kwa kusema kwa mdomo tu. Siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba, akaumba hadi siku ya tano kwa kusema kwa mdomo tu, akaumba hadi siku ya tano kwa kusema kwa mdomo tu. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba. Siku ya sita akaona yote aliyoumba ni sawa, akaamua kuumba binadamu kwa mkono wake mwenyewe, akaamua kuumba binadamu kwa mkono wake mwenyewe. Akapumzika siku ya saba, akaibariki Sabato, akawapa binadamu waitunze jinsi alivyoitunza, akawapa binadamu waitunze jinsi alivyoitunza. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba. Sabato ni siku takatifu, jinsi Mungu alivyoitakasa, tukaitunzeni agizo lake Muumba, tukaitunzeni agizo lake Muumba.